Wanawake TV.
Naitwa Balozi Amina Salum Ali, ni mstaafu wa nafasi mbalimbali za serikali ya Tanzania na Zanzibar na nje ya Tanzania katika vyombo vya kimataifa. Tumekuja leo hapa katika mkutano wetu kwanza kuwatambulisha wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam kuhusu fursa zinazopatikana mbalimbali katika soko kuu la biashara la soko kuu, soko huru la biashara la Afrika. Kwa hiyo tulijipanga, tulikuwa na mikutano, tulikuwa tuanze tarehe 1. Kwa bahati mbaya, kwa sababu tulikuwa na msiba, tukaweka leo. Kwa hiyo tumeanza kufungua vizuri. Kubwa ambalo limetuleta hapa sisi kuwaelewesha kina mama jinsi ya fursa zilizopo, lakini pia kuwafanya wao waulize masuala mbalimbali ambayo yanawasumbua au yanataka kupata maelezo kamili, ili wakitoka hapa waweze kufanya biashara zao na miradi yao vizuri zaidi. Soko huru la Afrika hili limeanzishwa kutokana na dhamira kubwa ya Afrika ya kuungana kiuchumi. Kwa hiyo kuna hatua mbalimbali ambazo zimepangwa ili kila nchi za Kiafrika na kila hatua nchi hizi ziungane katika masuala mbalimbali. Sasa hivi kuna kiuchumi tumefika katika kuwa na ile soko huru la Afrika. Soko hili litakuwa linawapokea au linawarahisishia Waafrika nchi mbalimbali, wananchi wao, wajasiriamali, wawekezaji wakubwa kuuza bidhaa zao katika nchi hizo bila kuwa na usumbufu wa kodi au usumbufu mengine yanayochelewesha wafanya biashara. Kwa hiyo madhumuni ya soko hili ni kukuza biashara ndani ya Afrika, kwa sababu Afrika hatufanyi biashara wenyewe kwa wenyewe. Afrika tufanya biashara na nchi za Ulaya na China na Marekani. Kwa hesabu zetu tunaona kwamba Afrika kwa Afrika biashara haifiki hata asilimia 25 au imezidi kidogo. Kwa hiyo ndio maana soko hili likaanzishwa. Sasa kwa Tanzania wanawake hawaelewi mambo haya, na serikali inajitahidi sasa hivi kwenda mbele. Kwa hiyo sisi, kwa sababu jumuiya yetu, chombo chetu hichi kimeanzishwa kwa ajili ya kuwasaidia na kuwafahamisha fursa zilizopo wanawake na vijana, tukaona kwamba sisi tufanye mkutano huu wa kimataifa ambao tuliwaleta watu wa soko kuu hili kuja kuwaelimisha kwa ajili ya kujua fursa zilizopo. Utaona hapa kuna vyombo, kwa mfano tuna mwakilishi wa kutoka Wizara ya Mambo ya Nje, kitengo cha biashara za nje, biashara za kimataifa pamoja na uchumi, diplomasia ya uchumi, wapo hapa. Vile vile tunao watu wa TanTrade ambao hao ndio wanakuza biashara za nje. Kwa hiyo wote wapo hapa. Tulikuwa na naibu waziri wa Wizara ya Biashara ili kutuelewesha wao wanafanya nini katika masuala ya sera. Sasa kuna sera ambazo ziko za zamani sana kama sera za biashara ndogo ndogo, sera za viwanda na sera jumla za kuuza biashara nje na ndani. Kwa hiyo wamepata fursa kumsikia naibu waziri akiwaambia kwamba serikali ya Tanzania chini ya uongozi wa Mama Samia watapitia sera zote zinazohusu biashara, ikiwa biashara ndogo ndogo, wajasiriamali wadogo wadogo, wakubwa na wakubwa zaidi, na vile kufungua milango waweza kuuza biashara zao ndani na nje ya nchi.
Kongamano ni la siku 3, lilipaswa kuwa la siku 5, kwa tulikuwa tulianze tarehe 1, lakini tulipopata msiba wa kitaifa ikabidi tuliahirishe, na badala yake sasa tumefanya kwa siku 3, kwa sababu hata wale wageni waliokuwa wanakuja kutoka nje ya nchi imebidi warudi, kwa sababu walikuwa wamekuja na program ya kuwa watakuwa hapa siku 3, lakini bahati mbaya ilipotokea msiba ikabidi waondoke, na kutokana na logistics nyingine zote ibidi iwe ya siku 3. Kwa hiyo ni siku ya leo 5, 6 na 7, na ni kongamano ambalo linahusisha wadau wa TAWEN. TAWEN ni taasisi ambayo inawajengea uwezo wanawake ambao ni wanachama wake katika masuala manne muhimu. Kwanza ni masuala ya ukatili wa kijinsia. Pili ni masuala ya ujasiriamali na kukuza uchumi. Tatu ni masuala ya nishati safi na salama ya kupikia. Nne ni masuala ya climate change au tabia nchi. Na katika masuala ya ukatili wa kijinsia, hilo ni swala ambalo Kila mwanamke au mwanaume ambaye anajali amekuwa akilipigia kelele. Ni jambo ambalo kwanza linamkosesha haki yule anayetendewa, lakini pili linamdhalilisha, lakini tatu linamrudisha nyuma kimaendeleo. Lakini swala la pili ni ujasiriamali na kuwawezesha wanawake na vijana uchumi. Hili nalo ni la muhimu sana kwa sababu wanawake ni sehemu kubwa sana ya jamii kwa maana ya idadi yao, lakini uwezo wao, na kuwa ni wanawake ndio wanaoendesha jamii kwa maana ya kuhakikisha kuwa wanawake wa jamii inakula, inavaa, ina ustawi fulani. Sasa tukaona badala ya zile kazi zao za kawaida za nyumbani za kupika, kupakua, kutengeneza vibustani vya nyumbani, tuwawezeshe watengeneze uchumi kwa kutumia hizo hizo nyanja, wazalishe fedha, wazalishe mali na wakue. Kwa hiyo tunawezesha sasa kuwapa nyanja za jinsi ya kufanya ujasiriamali vizuri kwa kuzingatia masuala labda ya kuweka kumbukumbu vizuri. Tunawaunganisha na taasisi zinazowafundisha jinsi gani ya kufanya biashara vizuri zaidi.
Kwa majina naitwa Florence Sasson Masunga, ni mkurugenzi mtendaji wa TAWEN. TAWEN ni taasisi ambayo sio ya kiserikali, ni NGO. Mkutano huu sio mara ya kwanza kufanya. Hii ni mara ya pili kufanya mkutano. Mwaka jana tulifanya pale Mount Meru Arusha, ambapo tulikuwa na nchi zaidi ya 15. Mwaka huu tumefanya Dar es Salaam. Na nia ya kufanya Dar es Salaam kwa sababu Dar es Salaam ndio lango la biashara. Na mwaka jana tulifanya Arusha kwa sababu Arusha ndio ilikuwa ni Geneva ya Afrika. Na tutaenda maeneo mbalimbali kwa ajili ya kufanya semina hizi na mikutano hii kipindi ambacho tunaelekea siku ya wanawake duniani. Nia na madhumuni ni kuunga juhudi za serikali za kuweza kuwainua kina mama kiuchumi. Tunajua kabisa Mheshimiwa Rais wetu wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa toka alivyoingia madarakani, amekuwa yeye bega kwa bega na wanawake na kuweza kuwatafutia fursa mbalimbali wanawake. Hivyo tukaona kwamba sisi kama NGO tuweze kushuka chini, tuweze kuwasaidia wakina mama lakini na vijana wetu pia kwenye masuala mazima ya kiuchumi. Sasa kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu ndiye kinara wa soko huru la Afrika wa vijana na wakina mama, tukaona kwamba tufanye kongamano hili la pili mkoa wa Dar es Salaam, ambapo Dar es Salaam ndo kuna bahari, kuna bandari, lakini pia Dar es Salaam ni kila kitu. Na baada ya hapo tutaenda maeneo mengine kama tulivyofanya Arusha. Na nia ya mkutano huu ni kuweza tu kuwasaidia wakina mama ili wajue nini maana ya soko huru la Afrika. Lakini pia nishukuru sana serikali, nishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Toka tumeanza mkutano huu tuliweza kushirikiana nao katika kuweza kufanya mkutano huu kwa hali na mali. Ni mpongeze sana Wizara ya Biashara na Viwanda. Katibu mkuu alitupa ushirikiano mkubwa, lakini nyinyi wenyewe ni mashahidi. Hata leo naibu waziri mkuu na naibu waziri wa viwanda na biashara amekuja kutufungulia mkutano huu. Huu mkutano huu una nia njema kabisa, na ndio maana bodi ya wakurugenzi ikiongozwa na Mama Janet Mbene na mlezi wetu Mama Balozi Amina Salum na viongozi mbalimbali ambao wako kwenye bodi wameona kwamba ni vyema tukaunga juhudi za serikali ambazo zinaongozwa na mwanamke mwenzetu kwa yale anayoyaanzisha tuweze kuyatekeleza.
Winifrida James Mwiji, ninatokea wilaya ya Ubungo, jimbo la Kibamba, kata Msigani. Mimi kama mwanamke, hasa hizi mwezi huu wa tatu, siku za wanawake, nimefurahi sana kuungana kuja kwenye hili kongamano la TAWEN, hususa kwanza kumpongeza mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuwa na wawakilishi wengi sana serikalini. Pili, mimi kama mwanamke nimekuja kwenye hili kongamano, nimeleta biashara zangu kama mjasiriamali, kutangaza biashara yangu kimataifa, ijulikane na watu wengi ambao wamekuja kwenye hili banda la maonyesho.
Wanawake TV.